Kwa majina naitwa Akonda Mangunga, ni afisa mazingira kutoka TANROADS makao makuu Dar es Salaam. Katika juma la kuhitimisha wiki ya utumishi wa umma, sisi kama TANROADS tumeamua kuja kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara juu ya hifadhi ya barabara. Katika wiki hii tumeamua kuja kuongea na wananchi katika kituo cha Mwenge na kituo cha Kariakoo juu ya matumizi sahihi ya hifadhi ya barabara. Kwani hifadhi ya barabara iko kwa mujibu wa sheria namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake mwaka 2009 ambayo inakataza kufanya shughuli yoyote ambayo inahusiana na matumizi ya barabara. Mfano, wananchi hawatakii kufanya shughuli zozote ambazo sheria inazikataza, mfano kujenga, kufanya maendelezo yoyote, kufanya biashara na kuweka vibao vyote bila kufata vibali maalum ambavyo vinatolewa na ofisi ya TANROADS Taifa makao makuu, ambayo tuko kule maeneo ya Posta. Tuko katika jengo la Wizara ya Mambo ya Nje karibu na ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere Convention Center. Vile vile tuna ofisi ya TANROADS mkoa ambayo inapatikana maeneo ya Mwananchi. Kwa hiyo sheria hii ya barabara inakataza wananchi kufanya maendelezo yoyote, kufanya biashara, ambayo tumeongea na wananchi kwamba hairuhusiwi kufanya biashara zozote katika hifadhi ya barabara, kwani wakifanya biashara hizo au shughuli yoyote inaweza kusababisha madhara ambayo yanaweza yakakatiza matumizi sahihi ya barabara. Vile vile tumeongea na wananchi juu ya matumizi sahihi ya hifadhi ya barabara. Kuna maeneo ya kupita magari, kuna maeneo ya watembea kwa miguu na basikeli. Yote hayo tumeweza kuhimiza wananchi kwamba waendelee kufuata sheria za barabarani na kufuata alama zote ambazo zimewekwa barabarani ili kuweza kufanya barabara ziweze kutumika kwa ajili ya shughuli ya maendeleo. Vile vile tumehimiza wananchi wasiweze kutupa taka katika maeneo ya mitaro ya barabara, kwani wakifanya hivyo mitaro inaziba na ikishaziba inasababisha mafuriko kipindi cha mvua, maji yanafurika na kupita kwa barabara na yanazuia matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo tumeongea na wananchi kwamba wasitupe taka katika maeneo ya mitaro na taka zote zihifadhiwe katika vyombo maalumu. Vile vile tumeongea na wananchi kuhusiana na kufuata sheria zote za barabarani usiku na mchana, wasifanye biashara, kwa sababu kuna tabia ambayo imetokea, unakuta wananchi nyakati za usiku wanapanga bidhaa zao kwenye hifadhi ya barabara. Tumeweza kuongea nao kwamba wasifanye hivyo kwa sababu hiyo inaweza kuleta athari kubwa, kwa sababu matumizi ya barabara yakawa yasifanywe kadri jinsi ilivyopangwa. Tukaongea vile vile na waendesha bodaboda juu ya kuzingatia sheria barabarani, kwamba wafuate sheria za barabarani kwenye maeneo ya taa, watembea kwa miguu waweze kuzingatia kwamba maeneo ya watembea kwa miguu wasipite bodaboda au bajaji. Tumeweza kuongea na wananchi juu ya kufuata sheria zote za barabarani. Vile vile ikiwa wakawa na maswali au na mapendekezo yote, sisi ofisi zetu ziko wazi kuweza kupatiwa habari na ufafanuzi wote ambao watauhitaji. Vile vile tunapenda kuwaasa ndugu zetu wa bodaboda kwamba barabara za mwendokasi ziko kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka. Kwa hiyo hatutegemei bodaboda wapite katika barabara hizi, kwamba anaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo bodaboda yoyote wazingatie, wapite kwenye maeneo ambayo vyombo vya moto vya kawaida vimeruhusiwa, wasitembee kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya mabasi yaendayo haraka, kwani ni hatari kwa afya zao na hawafuati sheria ambayo inaweza kusababisha vifo na madhara makubwa kwa watumiaji wengine wa barabara.